Thank you so much for joining us. This is Masiga TV, Msela Media TV. Tuko katika maeneo ya South B, Kenya Institute of Mass Communication. Leo watakuwa wanafanya graduation yao ya 26th. Na niko hapa na kijana ambaye amekuwa hii shule. He will be graduating today. So first of all, tuambie unaitwa nani?
Leon.
Leon, umefanya course gani?
Engineering.
Engineering inaitwa aje? Engineering tu hivyo. Jua engineering.
Electrical and electronics engineering, Telecommunication option.
Electrical. Imekutake how long the course?
3 years, lakini hapo nimeenda 4.
Okay, so maybe tuseme kwa hiyo course yako ya engineering. Bro, ni ugumu gani ambao wewe umeface?
Mahesabu, alafu kuna examination officer anaitwa Kamau. Yeah, hawezi sikia. Nimefanya project mara tatu. Wallahi.
But finally after those three, kufanya mbili ukafanya ya tatu ikakuja ikaingiana.
Na manze nikafurahia ma. Nikasema tu inshallah.
Internship yako, attachment umefanyia wapi?
Look Up TV.
Zote.
Ah, bado sijaenda internship mimi. Nilienda tu attachment.
Okay. So maybe so far umekuwa ukifanya kitu chochote ambacho kinahusiana na course yako before utoke nje ya shule?
Transmission tu, maneno ya wifi, fiber. Hiyo tu.
Hiyo ndio kitu
Hivyo.
Buda, congrats wewe.
Asante.
Ni kitu imekushikilia hapa Nairobi pia.
Juu sasa ukienda nyumbani unakaaje? Na wewe ni mwanaume. Unajua uko 25, mzazi hawezi kuja.
Yeah. So ukitoka hapa saa hii ni kitu gani ambacho unaenda kuwa ukijihusisha nacho?
Ah, kitu yote bora pesa jamani. Siwezi focus kwa hii course tu. Hii certificate. Kitu yote bora upata pesa unafanya tu.
Journey yako ya masomo au watu gani ambao wamekuwa wakikupatia support sana?
Naweza sema mamangu sana. Juu babangu alikuwa asha give up. Nilimsumbua sana, nilimsumbua sana na hata mimi naye najua hiyo.
I'll give up na
Alikuwa ameniambia hii ni ya mwisho, sitakusaidia. Usipo graduate usikuje. Nisikuone home. But mom ndiye amenisupport sana. Kila mimi nikalewa lakini nimegraduate. Walifikiria walevi wasomi na nimefanya course ngumu. Engineering si rahisi ndio hiyo. But niko proud.
Okay. Kuna watu wengine wenye apart from your dad ambao walibelieve, walikuwa wanaona kwamba hii kitu wewe hautakuja ku make it finally.
My dad alibelieve juu okay, mi nilikuwa sawa but kuna mahali hadi pia mi sielewangi what happened. Juu babangu bado niambia ulikuwa sawa, you are a bright student, what happened? But auntie yangu kuna mmoja ambaye amenikujia, yeye alibelieve sana.
Okay. So pale high school wewe ulikuwa mtu wa hesabu sana, maybe you not to do electrical engineering lazima
Physics. Hizo ma physics, hizo hizo tu.
Hizo ma physics, yeah. Ulikuwa sawa kwa hizo subjects.
Mbaya sana. Alafu ka English.
Hujakuwa na struggle sana though imekuwa ngumu.
Sija struggle sana, ni focus tu. Lakini nilikuwa nimepata kazi, mi nikasema hii si lazima, lakini wakaniambia wewe rudi tu. Kabidi nisikie advice.
Do you have plans of advance to a degree?
But not now. Later. Kaniko sawa kidogo.
Sawa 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 sawa. Kitu ambacho wewe unaweza ambia your fellow graduates leo inaweza kuwa gani?
Congratulations to our focus, lakini wasitegemee hii sana juu uko nje ni skills, si kitu umesomea. Hata naweza kuwa nimegraduate hivi na napata kazi nyingine. Naona? Wajifunze funze tu anything.
By the way, hiyo engineering, najua definitely kwa courses kama engineering mnaweza anza watu wengi alafu by the time mnamaliza mko wachache. Did it happen to your class?
Ai, si ndio? Tulianza 52, tulibaki 24.
Mlianza which year, mlianza mwaka gani?
2021.
2021. So 2025 mna graduate mbaki watu 24 out of 52.
Man.
Kwani wengine walienda wapi?
So wali change course. Wengine wakadefer.
Kuna mmoja mwenye najua alichange maybe from hiyo yako to course ingine.
Najua wengi sana.
Wanakimbilianga gani?
Hii broadcast journalism, sijui B inaitwa? Ni hiyo tu. Broadcast journalism, hizi zingine tu, hizi zenye wasu film, graphic and design.
Oh, si tricky kama yako.
Ah, hiyo naye si hiyo yao ni rahisi. Ya, engineering lazima tu maintain man. Hapo ukichoka ni hivyo.
Okay.
Na ukilose focus kidogo, kwisha.
Motivation yako kubwa imekuwa gani kufanya hii course?
My dad alifanya pia. Lakini sasa yake ilikuwa higher level. Yeye ilikuwa degree.
Okay.
Sasa mimi pia after two form 4, after exams zimekuja nikaitiwa barua ya hiyo. Mamangu akaniambia yeye fanya tu, babako alifanya hiyo pia. Hivyo sasa.
Thank you so much for your time.
Haina noma.
Yes. This is Masiga TV. Till next time, peace out.